Nimesahau salamu ya pekee kwa Sheikh Saimu Gwao, kumbe kaingia hapa. Mashallah, Sheikh Saimu angepita huku bana, habari zake nzito. Sheikh Saimu katoka Maka. Leo nilimuona Sheikh Mazinge akimwambia Sheikh Saimu, Maka kumekupenda, kumekukubali. Allah Allah Allah, Alhaji huyu bwana.
Mashallah.
Mkono na dua kuombea.
Na mashallah.
Naona ameingia mikono mitupu, na leo aliniambia ataniletea maji ya Zamzam. Ahadi ni deni, yako njiani. Ya maji ya Zamzam yana kazi nyingi bwana. Yanatibu kila kitu. Japo si Waswahili, ukiyapata maji ya Zamzam unajua ni ya kwanza. Mungu naomba nguvu za kiume. Kipengele kinatajwa sana hicho. Inshallah Sheikh, karibu sana. Sheikh Saim karibu. Alhamdulillah umeenda, umetuacha hapa hapa, hata nyumba hatujajenga wakati umekwenda. Basi inshallah nasi Mungu atushike twende pale ni kwetu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mararna bitaabuk, tumepita Taabuk, tumepita sijui wapi. Asema inna fil madina la rijalan, huko Madina kuna watu. Ma salaktum wadiyan, hamlikati jangwa, hampiti mifereji na mabonde, illa wahum maana sharikukum fil ajri, tuko pamoja nao kwa sababu ya zile nia zao. Hawajaenda jihadi, lakini tuko pamoja nao na tunashirikiana nao kimalipo. Kwa hiyo nasi hatujaenda Maka, lakini inshallah tushahiji, hasa mie ndishahiji. Japo hakuna nyumba inayojengwa kwa nia, sawa, lakini katika Uislamu nia zinazingatiwa na nia iwe ya kweli. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuli fa hijratuhu ila, mtu atakayeenda Maka na Madina, atakayeenda Madina kwa ajili ya Mungu na Mtume ndo atampata Mungu. Waman kanat hijratuhu lidunia, akienda nia yake dunia apati akhera. Au imra'atin yankihuha, au mtu kama ataenda kwa ajili ya posa. Maana sahaba mmoja aliunganisha pale pale, sema jiwe moja kwa ndege, anambia hakuna hiyo. Asema bora tuhamie Madina jamanini, kwa sababu hata na mimi niliposa kule. Sasa nikifika hata kuoa itakuwa kwepesi, wale washenga nitakuwa kwanza nilikuwa sina nauli ya kwenda Madina. Watu wanaenda kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo na nyie kama hamjatia nia ya Maka, sasa huo msiba. Lakini Muislamu inatakiwa atie nia kubwa kubwa. Niyatul mu'min khairun min amalihi, innama yub'athu an-nasu ala niyatihim. Hadithi ya Sayyida Aisha asema watu watafufuliwa kwa nia zao. Watu watafufuliwa kwa nia zao. Sisi tulienda Tanga kwa sababu kufurahi ni jambo la wajibu. Tulienda kwenye Idi kubwa. Tulienda Tanga kule, lakini tulipofika kule Tanga tulipata mapokezi mazuri. Ustadh Raufu na Ustadh Yahya walitupokea, au Sheikh Raufu na Sheikh Yahya walitupokea. Hawa ni maimamu kule na ni mashekhe tegemezi. Ile safari yetu yote ya Tanga, wakati tunatoka huku, miongoni mwa watu tuliowalenga kwamba itafana shughuli yetu ni hawa. Na wallahi wametupokea bila hiana, kwa mapenzi makubwa sana. Na ama safari hii kifupi, binafsi nilienjoy ile shughuli. Ilikuwa ni mtanange, na katika kuenjoy kwangu hata nilidhihirisha nikacheza kwa furaha nilokuwa nayo. Na kucheza haikatazwi, haikatazwi, kufurahika haikatazwi. Ni furaha tu. Allah akatupe na furaha kubwa. Tulikwenda Tanga, kiu yetu tukaipate sunna ya sala ya Idi kule, lakini na sherehe zake, baraza lake. Tuliona Dar es Salaam pamepoa.
Lakini pia tutapata fursa kuzungumza na Waislamu, pengine katika nasaha zetu zikamuongoa mtu japo mmoja. Na tulitengenezewa mazingira yale, alhamdulillah. Dua yetu wale kina mama wote walotupokea kule na kina baba, Allah awape jaza ya kheri ya dunia na akhera, awafungulie dhiki zilizojaa katika vifuani mwao, aondoshee na hasad na kila baya, na Allah yote anaweza. Sishangae dua yangu ikabadilisha hali zao za uchumi wote. Allah kwa one time anaweza, dakika tu, alhamdulillah. Lakini pia na mashekhe wetu hawa, tulienda kusali msikiti unaitwa Kilangwi milimani huko, sehemu hiyo ni msikiti wa Sheikh Yahya. Alhamdulillah, tuliswali pale, na sisi watu wa Dar es Salaam kana kwamba msikiti ule ni wetu. Walitupa ikramu kubwa kwamba taratibu zote toka niko Dar es Salaam tuachiwe sisi, ili tumeliheshimu, tumelipenda. Japo misikiti mingi tunakirimiwa, lakini hata hilo ni kubwa zaidi kupita maelezo. Kwa hiyo tulisalisha sisi, tulisoma hutuba sisi, tuliomba dua sisi. Umeona wapi? Si tumeenda. Hizo peke yake ni ikramu. Maana sisi wasemaji tupe sehemu ya kusema tu. Kitupa maiki utachoka wewe. Basi yale tunayoyataka tumewekewa, tumepokewa kwanza kwa heshima. Yaani vile tulivyopokelewa tulihisi ni kama vile Mtume Muhammad wakati anaingia Madina alivyopokelewa. Palikuwa na habari kubwa siku hizo. Tumepokelewa bwana. Tukaingia pale. Halafu tukapata fursa ya kuswalisha. Lakini mbali ya yote, si kwamba wanatupa wao hawajui, ndo watendaji. Lakini pia tukapata fursa vivyo hivyo ya kutoa nasaha. Cha ajabu kikubwa zaidi, na hakijaanza siku hiyo, kimeanza tokea nyuma. Umeona wapi? Unaenda kuswali afu hapo hapo unapigwa chai ya hatari. Na bwana, sisemi uongo, wallahi wa billahi wa tallah, sijui ilikuwa ni njaa ile, kwa sababu nilisema sana, nilimnongoneza mmoja yote, ataniambia kama yupo karibu, niliwaambia bwana, hizi chapati hatari hizi. Nani nilimnongoneza sijui. Sheikh Omar Muia nilimwambia bwana, hivi vitu vya ni ile tu unatamani ule kirohoroho, lakini sasa jicho kubwa liko pale unaangaliwa. Lakini mnaangaliana tu, huyu bwana hii chapati nisipoichukua ataivuta huyu. Na kale kamchuzi kake kalikuwa hatari. Pale makameramani hawamwangalia hata shehe pale, kila mmoja ana kibakuli chake. Unaona una mchezo. Zilikuwa chai na mchuzi safi sana na nyama bwana. Tumetoka kuswali na ile takrima tukapewa. Wallahi tulifarijika sana siku ile. Tulifurahi wote. Na baadaye ndo tukarudi makwetu. Hata niliporudi nyumbani sijanywa chai, nishakunywa chai ya maana kabisa. Wallahi ikramu ile, Mungu afungue riziki zenu. Nakumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam anaingia Madina, awwal khutbatun fil Islam, nasiha yake ya mwanzo anaingia Madina alisema hivi, ya ayuhan nas afshu salam wa at'imu at'am wa sallu bil layli wan nasu niyam. Maneno ya Mtume, enyi watu toleaneni salam, good greetings. Alafu la pili kabla ya kiamu, kabla ndani ya hadithi, lisheni chakula. Kisha la tatu ndo mswali usiku. Ina maana jambo la kulisha limefadhilishwa kuliko lile la kusimama usiku. Chakula kinaumba, chakula kinabariki, na kuna pahala mwingi kumeonesha ujira wa kulisha watu. Mtu yeyote anayelisha watu huwa anafungukiwa mambo yake mengi sana. Kwa hiyo alitulisha, si ndio ile wayutimuna ta'ama ala hubbihi bwana. Anasema fa amma al-insan idha mabtalahu rabbuhu alafu faqadara alayhi fayaqulu rabbi.
Rizq
Sasa mtu usiseme hivyo, Allah asema kalla balla wala tahadhuna ala ta'am.
tukrimuna taam.
Kwa hiyo kutokulisha kunaleta umaskini. Umeona vitu hivyo Sheikh Omar? Ehe. Kwa hiyo tulikula pale vizuri, tulikirimiwa. Ustadhi Raufu mwenyewe aliotukaribisha, ambaye Ustadhi Raufu alitutolea kaswida ambayo Shekhe, nilipata simu nyingi sana na hapa nawapa hongera na makameramani.
Inshallah.
Ukifika kuna sehemu inaitwa Kidogwai.
Naam.
Kidogwai ni sehemu kabla hujatokea msikiti ule wa Kiansari pale Umoja. Sasa kameramani hao walivyokuwa hatari, mmoja akatangulia mbele akatusubiri pale kwenye kona. Sasa pale kwenye kona wakawa wana zoom gari moja baada ya nyingine. Sasa inaanza kutokea ile gari na huyo atakuwa makiri tu, tumpe nyota zake.
Inshallah.
Umeona? Sasa ile inatokea ikawa imeingia na ile sauti ya ustadhi, ile kaswida inaimba nini na ule msafara ukoje, aise palipendeza sana pale.
Alhamdulillah.
Ustadhi hukuwepo, lakini ulipata sifa nyingi sana. Kila mtu, huyu muimbaji huyu.
Allah.
Nikamwambia msiseme tu muimbaji, na mpiga picha hodari, msimsahau.
Allahu akbar.
Hao wapiga picha ya Kiislamu hatari sana, wakiongozwa na Sheikh Saimu Gwao, tuwanunulie vifaa hawa, ni muhimu sana wallahi.
Allah. Inshallah. Inshallah.
Basi ikafikia hatua ile kasida na ule msafara, yani waliunganisha, ilikuwa inatia raha sana.
Allah.
Ikawa inapita ile sehemu, hata ukitizama nilikuwa nilimrushia Sheikh Alhadi Musa Salum. Kuna kitu alinionyesha katika peji yake na mimi nikamrushia kipande kile kile. Aliniambia, hili jambo lilikuwa kubwa sana.
Alhamdulillah.
Alifurahi sana Sheikh. Sasa hili jambo lilikuwa kubwa sana. Lilikuwa kubwa sana. Basi mimi wale wenye WhatsApp yangu utafikiri sikuwa mimi kwenye msafara ule. Basi kila mmoja hunirushia, hunirushia, hunirushia.
Allah. Allah.
Nifurahi sana. Kwa hiyo ile safari yetu, miongoni mwa watu walioijenga vizuri ni shekhe pamoja na shekhe, na wengine walikuwa wapenzi washiriki, lakini hasa waloumia na sisi kuhakikisha lile jambo. Mimi nitakwambieni kitu kimoja, kwa sababu ni safari ya dawa, na kuambieni wallahi wabillahi watallahi, safari yetu shekhe nilitumia milioni 15 kwenda mpaka kurudi.
Naam. Allah. Allah.
Ni gharama nyingi sana kwenda kumtangaza Allah na mambo mengine.
Jazakallah. Jazakallah.
Na hata msafara wangu niloenda nao niliwaeleza hii ni safari ya furaha, mtu yoyote akiwa hajaridhika aseme hapa shekhe, aha, nani shekhe hapa kanipiga kaninyongesha, sitaki hiyo.
Allah. Allah. Allah.
Nataka mtu aseme hapa shekhe akramani, hapa shekhe amenikirimu.
Allah.
Nikauliza, bwana Sheikh Abdallah umeridhika? Tamam. Riadhi umeridhika? Hewala. Makiri, huyu Makiri mcha Mungu kabisa. Yani ukiridhika wewe nimeridhika mimi.
Allah.
Ana kiti chake mbinguni.
Allah.
Ana kiti chake mbinguni.
Inshallah.
Mtu akiwa mbaya watu wanasema fulani akifika mbinguni atafika amechoka, na akifika anawekewa maji ya kuoga.
Allah.
Lakini hapa hakuna, wote viti peponi. Sasa zile gharama zetu mmeziokoa maustadhi, hazikupotea bure.
Allahu akbar. Allah. Alhamdulillah.
Hawa wawili hawa Mwenyezi Mungu awapambe. Kwa ile furaha yangu na mimi nikasema isiwe hivi hivi, nikawaambia sasa tusharudi na nyinyi mmetukirimu, ikramu yenu tumeiona, lakini mwajua Allah anaanza kulipa duniani. Sasa nami nasema Ustadh Raufu niletee Sheikh Yahya na sisi tumwambie yeye ni mkazi wa Kirangwe na sisi ni wakazi wa Dar es Salaam, aje tushindane ikramu kwa ikramu, mahesabu kwa saa godi.
Masha Inshallah. Ma inshallah.
Karibu Ustadh Raufu, angalau maneno mawili matatu, alafu na Ustadh Yahya vile vile.
Naam. Naam inshallah. Naam, nishike hapo.
Hata usishike naona mtafika.
Inshallah. Inshallah. Inna alhamdulillahi alwahidi alqahhar alazizi alghaffar mukawwiri al-layli ala an-nahar tadhkiratan li ulil qulubi wal absar wa tabsiratan li dhawil albabi wal i'tibar alladhi ayqadha min khalqihi man istafahu fazahadahu fi hadhihi dar. Thumma salatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwatal iman, ahbaba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Awalan usikum wa usi nafsi bitaqwallah fa inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zanguni katika imani, Shekhe wetu Shekhe Othmani pamoja na mashekhe wangu hapa wengine pamoja na makamera wetu hapa ambao alhamdulillah Mwenyezi Mungu awalipe ujira mkubwa kwa kusambaza ujumbe huu hususan wa shekhe wetu pamoja na shekhe wangu wa kata niliongozana naye Shekhe Yahaya. Nimepewa fursa hii na shekhe wetu Othmani kwa ajili angalau ya kutoa salamu. Kwa kweli ndugu zanguni katika imani, hapa tupo kiwandani. Nikisema kiwandani na maana ya kusema kwamba mimi nasoma kupitia Sheikh Othmani kutokana na mawaidha yake. Kwa hiyo ninapokuja sehemu kama hii vya kuzungumza vinanipotea kwa sababu nipo kiwandani. Lakini kwa kuwa ni salamu, basi inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sitokosa japo maneno mawili kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah na baraka za Mtume Muhammad.
Sallallahu
Ndugu zanguni, kwanza kabisa tumshukuruni Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muweza wa kila jambo. Yote haya aliyosema Sheikh Othmani ni taufiki ya Allah. Lakini la pili, asiye washukuru watu hamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumshukuru Sheikh Othman, hususan mimi niseme wale ndugu zetu wa Tanga pamoja na watu wote, lakini Tanga ni zaidi kwa sababu hii neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea sisi. Sheikh Othmani kwa kweli tunamwombea dua kubwa sana. Katika jumla za alama za imani Mtume anasema ni hubbul watan, ni kuupenda mji wako. Sheikh anaupenda ule mji wake. Ona gharama takriban shilingi milioni 15 amezitumia hizo kwa ajili ya kuleta mashehe. Kaja na gari takriban 10, analeta mashehe wageni mbalimbali kwa ajili ya kuweza kufikisha ujumbe. Inshallah Mwenyezi Mungu atamlipa kila laheri. Na tumepata faida na tunapata faida kubwa sana kwa ujio wake. Mpaka nilivyoaga waumini wangu wenzangu wakaniambia, kamwambie shekhe, leo tumefurahi sana, lakini ile furaha yetu haikuwa sana, tumekatishwa. Kwa nini? Wakaniambia tufikishie salamu hizo kwa shekhe. Wakasema muda ulikuwa mchache, yani mambo ndio yanapamba moto, tunafurahi. Wallahi jua tayari lishazama. Sasa wananiambia kamwambie shekhe wetu angalau siku nyingine yale mambo tuyafanye mapema ili angalau wazidi kuistafidi. Kwa hiyo hizo ndio salamu zao. Baada ya kuyasema hayo, ndugu zanguni katika imani, kwa kuwa dakika ni chache, nitaje tu nukta mbili ambazo kwamba zimenigusa katika mawaidha ya Sheikh Othmani. Nukta ya mwisho alivyosema, jamani, tukilala tuhakikishe kwamba tumejistiri. Na tukio ambalo lilinitokea mimi sitolizungumza lote kutokana na muda, hata yeye niliwahi kumzungumzia wakati anaanza harakati za kidawa kule, nampokea kule nyumbani. Nilipatwa na mtihani, tunajua kazi ya walimu, nilipatwa na mtihani mkubwa, nilifanyiwa sihiri ndugu zanguni katika imani. Kwa kweli ni hatari. Nikiwaelezea ndugu zanguni katika imani mtachoka, sitoeleza sana. Lakini namshukuru Sheikh Othmani alinifundisha nini cha kufanya kidogo, alhamdulillah. Siku moja ndugu zanguni katika imani, nililala na mke wangu usiku, mtoto tukiwa na mtoto wetu wa kwanza bado ambaye anaitwa Muhammad, ni kitoto fil mahadi. Basi ndugu zanguni katika imani, nilipatwa na mtihani mkubwa sana. Kama ingekuwa sijajistiri, wallahi ningetoka hivyo hivyo, pamoja na ualimu wangu ningetoka hivyo. Kwa hiyo hatari niliyoipata ndugu zanguni katika imani, wakati tulivyokuwa tumelala, Saa 6 usiku au saa 7 niko kwenye usingizi. Ndugu zanguni, tumejifunika shuka lakini kuna giza. Nikajihisi mbona kuna kitu kinanitambalia kwenye miguu. Kugusa mikono, ndugu zanguni katika imani, ni kitu kina unene kama huu mkono wangu na ni kirefu, yani nyoka. Lijoka kubwa sana. Wallahi wabillahi watallahi. Na hii sio ndoto. Wazi kabisa live. Ila sasa sioni kwa sababu siku hiyo ilikuwa kuna giza. Yaani kuna giza tuseme. Tulikuwa tunatumia umeme ulikuwa hamna, tunatumia vibatari unazima. Shehe wangu baada ya kulishika nililia kilio ambacho kwamba cha ajabu sana. Na mke wangu akawa analia sana na mtoto akawa analia. Wallahi kwa kilio kile, pamoja na kwamba ni usiku ule wa manane, lakini majirani walitoka. Ustazi wetu ana nini humu? Ustazi fungua, fungua, fungua. Nikajitahidi kunyanyuka kwa sababu ile joka limenizongazonga, yani napigana nalo. Wallahi wabillahi watallahi. Na minyana nalo likawa limenikaba kwenye mikono namna. Lakini nikajitahidi hivyo hivyo, nikafungua mlango. Kufungua mlango nimelishika na hilo limenikamata, nikatoka nikajitahidi. Nilipofungua mlango eti nashangaa ndugu zanguni, ule mlango unanisumbua, na ni mlango ambao hauna tatabu, unashika tu kishikio chake kile, lakini nashangaa napata tabu. Nasema jamani, mimi nimefanyaje hali hii? Fungua ustazi, kuna nini tuone? Kafungua nguvu, haya vipi? Tukatoka. Mke wangu analia, mtoto analia na mimi nalia. Kwani kwa nini? Kawambia jamani, nimeingiliwa na nyoka, imenizuru. Haya vipi, kwanza hujaathirika? Kasema imening'ata, hebu tuangalie. Kawashwa taa tochi. Sehemu hii hapa ya mkono, Sheikh Othmani hapa. Nimegongwa hapa sehemu ya kwanza, halafu sehemu ya pili ni si, wallahi sisahau. Sehemu ya pili ni hapa kuna alama, na sehemu ya tatu ni hapa, ya nne na ya tano. Sehemu kama hizi hizi. Wallahi nikapelekwa kwanza, yule nyoka sasa akaanza kutafutwa, wallahi hajaonekana. Nikapelekwa hospitalini. Wallahi mimi katika kukua kwangu nimehasi sana kudungwa sindano, kuchomwa sindano. Lakini siku hiyo saa 7 usiku, saa 8, mida kama hiyo, nilichomwa sindano kule Mission, shekhe wangu. Wallahi nikapewa jiwe. Alafu yasemekana nyoka kama hawale hawana sumu. Lakini nashangaa siku hiyo kile kijiwe kile cha kunyonya damu kinawekwa, lakini kina nasa. Wallahi, alafu ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani. Ndugu zanguni katika imani, hali hiyo ilinikuta, halafu ikaenda mpaka ikajirudia mwaka mwingine uliopita. Ndio ikawa ni sababu ya kuondoka katika mji huo. Sitautaja kwamba ni mji gani, lakini ilirudia, naogopa kutawilisha muda, lakini ilirudi siku nyingine, mwaka mwingine, lakini hali kama hiyo hiyo. Sasa ni pale hatua aliponikumbuka Shesheke kwamba ukilala basi angalau jitahidi. Ipo siku nyingine nikipata fursa kama hii hii, basi inshallah nitaeleza hilo tukio kwa kina, kwa sababu ndani yake kuna mazingatio makubwa. Lakini namshukuru Sheikh Othmani wakati alipokuja huko akaniambia, Sheikh, wewe ni mwalimu, unashindwaje kutumia silaha na unazo? Akanifundisha, akanikumbusha adhkari. Kwa kweli nikawa nazitaja kwa sababu yale matukio ya nyoka yalikuja sehemu nyingi, yani mpaka kule nilikuwa nafundisha nilihama nikaenda nyumbani. Nyumbani nako yakajirudi mengi tu, mpaka hata siku moja wallahi wa billahi wa tallahi namkumbuka imamu wangu kule Tanga, ni rafiki yangu sana ambaye anaitwa Ustazi Abedi pale Zaharau. Wallahi huyo bwana kama alikuwa ni adui, huyo bwana ningechukua madhambi kwa sababu siku moja, ila ni rafiki yangu sana. Lakini alinieleza kwa sababu tulikuwa tunajulishana maendeleo ya zile hali. Nyoka tu, nyoka tu, nyoka tu. Alafu wengine tabia mbaya mpaka wanakuambia unatishika nini bwana, tumekutumia tu jani la mgomba hilo linakusumbua shekhe. Ni mtihani. Sasa huyo ndugu yangu huyo akawa na siku moja ananipigia simu, wallahi nimelala, ananipigia simu. Nishahama huko, nimeenda niko nyumbani sasa. Ananipigia simu ananiambia, vipi zile hali zimepungua? Wallahi wabillahi watallahi. Nafahamu shekhe kiapo kwamba dhima yake ni nini kama sio kweli. Sasa eti ananipigia simu, wallahi hapo nina fimbo hii ya mkwaju hii.
Unaoga
Wallahi nimebamiza nyoka. Yaani ananipigia vipi zile hali zinakuwa, namwambia subiri kidogo nitakueleza. Nimembana nyoka kwenye nani, kwenye sehemu kama hii ilikuwa kwenye kitanda.
Kwa hiyo kumaanisha ndo anawatuma.
Sasa nikasema huyu ndio anatuma nini? Lakini hapana, wallahi sie ni rafiki yangu tu mzuri tu sana. Tena sana. Shekhe, kwa hiyo ile mitihani ilienda mingi, lakini namshukuru shekhe wangu Othmani alinifundisha kidogo, ile hali angalau imepungua. Mwenyezi Mungu amjalie kila la heri. Nukta ya mwisho ndugu zanguni, mnisamehe, alitaja masala ya zinaa. Sasa hapa shekhe wangu, naomba nifikishe ujumbe na niondoe dhima.
Sawa.
Kuna watu wanaweza wakazini lakini bila kujua kwamba wamezini, kutojijua tu, au wakafanya zinaa kwa kuikalia vikao bila kujijua. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia ya ayuha nasu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha nasu wal hijara uiddat lilkafirin. Naondoa hii dhima kwa ndugu zangu baadhi ya makabila, nisitaje kwamba ni kabila gani, kwa hikma huenda ni kabila langu, ikawa baada ya kurudi hapa nikakiona cha moto, lakini kwa ajili ya Allah inshallah hakuna wasiwasi. Lakini kuna baadhi ya makabila ndugu zanguni katika imani, wale wazee wangu, wazee wetu wenye mila hii potofu, na wakumbusha mbele wa vyombo hivi vya habari, nikiwa leo niko hai, kesho pengine siko hai, niondoshe zima. Kuna mila wazee wangu tunaifanya, wazee wangu kule kwetu kule tunaifanya, ile ni hatari, tutaulizwa na Mwenyezi Mungu. Mwanamke akishakufa, akishafiwa, akishafelewa na mume wake, yani mwanamke amefiwa na mume wake, watu usiku, si anaambiwa kisheria akae eda miezi 4 na siku 10, ikishaisha aolewe kwa hiari, lakini akitaka, asipotaka basi. Lakini pia anaweza akaolewa na familia hiyo hiyo au mwenyewe ni hiari yake familia nyingine. Lakini sasa kule kuna baadhi ya makabila ndugu zanguni katika imani, mwanamke amefiwa tu na mume wake, eda bado haijaisha, wanakaa kikao, wanachukua mtu mwanaume kando, anaenda kuzini na ule mwanamke usiku, kabla hata siku 3-4 hazijaisha, wanasema anaondolewa miko. Huu ni wallahi wa billahi wa tallahi, zipo hizo. Naondosha dhima kwa ajili ya Allah, na natoa tu nasaha tu kwa nia nzuri tu kwamba pengine kule ni kutofahamu, sasa wafahamu. Na hizi zote shukurani zote zimuendee Sheikh Othmani, kwa sababu kama sio yeye pengine wengine wasingepata ujumbe kama huu. Basi wanaondosha miko hiyo akifiliwa na mume,
Akifiliwa na mume. Je, akifiliwa na mtoto?
hiyo hakuna habari kama hiyo. Basi wanafanya hiyo, anachukuliwa mume kando, basi anakuja anamuingilia yule mwanamke. Yani watu wameandaliwa, hizo ndio kazi zao tu. Anazini naye akisha, pengine mwanamke alikuwa anaswali swala tano, hana analojua, analazimishwa. Wallahi shekhe, mila hiyo ipo, na ni vizuri shekhe wangu kama ukaipekua vizuri, ili ukasaidia ndugu zetu wasije wakaangamia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa nia nzuri tu. Basi wanafanya hivyo, hakuna kupima hapo. Maambukizi ya ukimwi, wengine washaathiriwa kabisa katika hali kama hiyo. Kwa hiyo tuisaidie pia na serikali yetu, na huku inshallah tumfuate Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mila sahihi ni ya Ibrahim ambayo ilikuwa ni Hanifa, mila sahihi. Kwa hiyo tuacheneni na mila potofu ndugu zanguni katika imani, inshallah tutakuja kuangamia. Nimeondoa tu dhima kwa ajili ya Allah. Ndugu zanguni, yanayofanyika ni mengi, mengine yana ushirikina, lakini muda haututoshi, lakini pia hata hili inshallah linatosheleza. Fajazakumullahu khairal jazaa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mashaallah, mashaallah.
Mfanye umeficha ficha tu, fafanua watu gani hao?
Nchi ya Malawi nafikiri wanayo hiyo mila.
Niseme kitu kimoja kabla ya Sheikh Yahya hajatumalizia. Wallahi muda umeisha, lakini pamekuwa patamu. Katika mapoti yote mawili nitatilia taukidi kwa sababu Kwanza Sheikh Raufu ni dai mtegemewa huko mikoani. Yani katika watu tegemezi wazungumzaji, ni mfasaha sana. Hata nami ni katika mpenzi msikilizaji, napenda kumsikiliza. Ni mzungumzaji wala hatafuti maneno. Katika aloyasema, nianze na la mwisho kisha lile la kwanza la nyoka nitasema kitu kwa sababu kitatusaidia katika kazi zetu tunazozisema. Kitu cha mwanzo, hii ni dhulma ya wazi, dhulman wazura. Unamkuta ni kweli haya mambo huko kwetu yapo. Mwanamke kaolewa ni bikra, mwari, basi akawa anaendelea na ibada zake, uzeeni anafiliwa na mume kibibi akafariki dunia. Alipofariki dunia akaletewa mila. Mila yenyewe ni hii ya kuziniwa. Yule binti akatwii mila ile, na ni binti ambaye tumemvalisha nikab na hijab khamsu salawati. Na sisemi hivi kwa sababu nimuozesha sati, alimepelekwa sabilillahi pia. Basi alipofanyiwa mila ile, wallahi ninavyosema, yule aliofanya naye ni mwathirika wa ukimwi. Kwa hiyo mpaka hivi sasa yule binti anaishi kwa kutumia dozi, akisubiri leo kesho umauti wake umkute. Hizi ni dhulma kubwa. Ni binti tumemsimamia, amepata ndoa ya halali, riziki imekatika ya ndoa, amerudishwa kule, amehemewa, ameziniwa, wamehatarisha maisha yake, ngono isiokuwa salama. Kwa hiyo shekhe, hili ulivyolisema si la kuombaomba radhi, likemewe. Haya mambo hayapo, hayapo kabisa, yanapoteza watu wengi sana, na Allah haiko radhi nayo, na wanaofanya mambo hayo watakuwa watuhumiwa siku ya Kiyama kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. La pili hili la ustadhi alolielezea la nyoka, hapa nitakwambieni kitu kifuatacho. Hili jambo hawa nyoka wa ustadhi Raufu, kwa sababu amenihadisia vizuri na hicho kijiji, kwa sababu mimi nitakwambieni, mimi napenda kupambana na wachawi na nimefanya nao mapambano nao zile sehemu nzito nzito. Kwa hiyo huu mji mimi nilienda kufanya fujo na wachawi mpaka nikawa naitiwa polisi, mpango wa kuitiwa polisi nikiwa na ustadhi. Sisi tukiona mambo ya kishirikina tunakuwa wakali. Mimi nilienda siku 40 Rufiji Nyamisati. Ile sehemu tumekuta msikiti mkubwa wa Ijumaa hauswaliwi. Kwa nini hauswaliwi? Atakayethubutu tu kuazini au kukimu swala au kujifanya imamu, usiku anatumiwa nyoka nyumba nzima.
Allah.
Kijana mmoja asili yake Morogoro, sijui kafuata nini kule, amekatazwa na shekhe wake. Shekhe wake kamwambia, mimi kama shekhe wako nishashindwa. Yule kijana alimkaimu shekhe, shekhe yeye wamempiga stroke ili dini ya Mungu isiendelee. Sasa shekhe yeye, yule kijana kasimama, katumiwa nyoka, wamemng'ata, vidonda vimejaa mwili mzima. Alafu wale nyoka anawaona peke yake. Muulizeni Ustadhi Raufu, shekhe mkeo aliwaona wale nyoka?
Haja kabisa kabisa kabisa.
Anaona peke yake tu. Huu uchawi wa zama za Nabii Musa huu upo. Nao wakikuingilia kwa timingi zao, hata uwe mtu wa dini kama huko vizuri, wanaweza akakuyumbisha sana hawa. Basi yule kijana akatumiwa nyoka, wakamshambulia usiku mzima, kalia nyoka na kufa, kila kwenye draw amejaa nyoka. Sisi tulipofika pale na kundi yetu ya siku 40 tukapiga dawa, tukaweka tauhidi mbele. Mara ya kwanza alhamdulillah tunafika sisi, tulifika msikiti mpaka mbwa kazaa.
Inna lillahi.
Mbwa kazalia mle, hamna wasaliji. Na mama mmoja mpaka akaomba hifadhi, ana chupa zake za gongo wewe anahifadhi mle ndani.
Inna lillahi.
Misikiti imefungwa, wadudu ndo wanakaa. Tukasafisha msikiti, adhana ikaadhiniwa, awwalul jumaa, Ijumaa ya kwanza tukasimamisha sisi baada ya miaka mingi.
Allah. Allah.
Hakuswaliwi Ijumaa kwa sababu ya wachawi tu.
Allah.
Basi siku ile tulivyokusanya sala ya Ijumaa siku hiyo ya kwanza, tumetoa hutuba wenyewe, nafikiri lilikuwa mimi hapo hapo kwenye safu wakati wa sala, kadondoka mtu kafa.
Allah.
Musallina tunayoswali naye kadondoka ti.
Allah.
Wale wazee Wakasema sisi tulikuambieni, sisi humu hatutaki kuja, tunajua na hapo bado. Kesho tunafanya khidma. Kuna mtu mmoja aitwa Ramadhani, ambaye Sheikh Othman, Sheikh Othman, Sheikh Othman, rudi. Nini? Nikamwambia nini Ramadhani? Sheikh Othman. Akanivuta. Nyoka anataka kunigonga, kasimama namna kama hii. Nikamwambia we bado. Yule kijana tukamuita msikitini, kasoma. Kaambia shekhe kaa, ambia shekhe kanionya nsije, kasema shekhe nguvu yake ishaisha. Sijui naye shekhe alikuwa anatumia nguvu gani. Sasa tukamponza, akaja akasalisha magharibi. Usiku hajalala. Nyoka nyumba nzima. Nyoka nyumba nzima. Hizi ndio hali. Nikatoka mimi nikaenda Sumbawanga kimatibabu, niliitwa na Wasomali na Waarabu kule na Manyere. Nyumba nilolala, kwa sababu kule uchawi umezidi, nikawa napata hisia ya kushuka nyoka. Yani kila nikitaka kulala kuna kitu kinaniambia ukilala tu linashuka nondo mla watu anashuka sasa hivi. Basi nikawa nasisimka, nikaanza kupiga dua, nikapiga dua, nikapiga dua, ile hali ikaondoka. Basi kesho nilikuwa nikisoma ruqya huku nje nasikia shehe njoo uone kuna mtu kadondoka afu asemi afu ajitambui. Kwa hiyo wachawi walikuwa wanadondoka hivi live. Nikafanya ruqya, nikajaza Waarabu wengi, nikajaza Wasomali wengi na Waswahili wengi, mpaka mama mmoja ya Kiarabu akanifuata akanambia, Sheikh, naomba tukuulize swali. Sasa unavyokamata majini ya watu humu katika huu mji, we unalo jini lako kubwa sana ndo linakamata au ndio huyu huyu Mungu wa kul a'udhu birabbin nas malikin nas tunayemjua sisi? Nikamwambia ndio huyo huyo Allah. Basi mpaka mtu mmoja nilipofika pale akasafiri akaja Dar es Salaam, kwa sababu kule kuna tabia hii moja, kuna tabia ya kuwaingilia wanawake usiku. Tena mtu anakuja kumuingilia alafu ambie ole wako asubuhi umwambie mumeo. Yeye anakula na sisi tunakula, na mtu anaamka amechafuka kabisa. Sasa mtu mmoja nikafanya lile jambo, ni shemeji yake ndo anafanya hili, akakasirika akaondoka Dar es Salaam. Baada ya mimi kufika, akapigia simu wachawi wote waniandame katika ule mji. Mimi niliondoka nikiwa na confidence kubwa, na wachawi wote walikimbia, na wengine walikuja niwasomee ruqya wasalimu uchawi. Mimi nilivyokuwa na Ustadh Raufu tuliwasilimisha wachawi kule kwa mdimu kule. Mtu kaja anataka kuacha uchawi, kuacha uganga. Hizi ndo kazi zetu. Burundi kuna kovuma kote, mimi nimeenda nimefanya ruqya, hakuna chochote. Mombasa nimeenda, lakini nikaja Tanga. Nilivyokuja Tanga, Ustadh Raufu nimesoma naye, tumesoma kwa mwalimu wetu mpaka tukamaliza pamoja. Tena tumesoma pia shule moja pamoja. Mpira wa shuleni tumecheza pamoja, chuoni tumecheza pamoja. Natoka Dar es Salaam mimi nishabobea mambo ya tiba. Ustadhi ananiambia kadhia ile sehemu ni husda tu, hawataki kheri, wanataka kumuondosha mwalimu, wamemtumia nyoka wa maajabu. Nilimwambia ustadhi, mimi hapo ndo napataka, na yale makombora ya uganga lazima nikupe hapa, wataelewa.
Sawa sawa kweli.
Sasa tumekuja kivingine. Mimi na ndugu yangu kaambia tunaenda. Sheikh kaambia wewe tangulia, nikamwambia hamna cha kutangulia. Ana Sheikh Osman, unawajua wale wewe? Nikamwambia hakuna cha kuwajua.
Naam.
Nikajikoki kidogo sana mashine gani zangu zile za dua nikazipiga vizuri. Unakuwa na mkwara lakini unajiangalia, lakini niko fiti lakini.
Naam.
Basi nikaenda sehemu ile.
Naam.
Kila ninayemsomea rukia namtaja mchawi wake.
Allah.
Tumetumwa na fulani, tumetumwa na fulani. Amsha amsha ile ikazidi, nikapiga rukia si mchezo.
Sana.
Kwanza nilipofika katika ule mji, wa baba wote wamekimbia.
Wakakimbia kweli.
Sasa nikawa naeka mkwana na wataka na nitaenda nyumba hadi nyumba.
Sawa sawa.
Nikasikia mahali kuna gari ya polisi imefuatwa uje ukamatwe.
Kweli.
Umefanya tiba bila ya wanaume hawajaruhusu. Wanawake wakaja juu, waruhusu vipi wakati wachawi wakubwa hawa?
Kweli.
Na mimi nikasema sasa kama wanasema hivi, kuanzia leo nasoma dua ya kumuwasha moto kila mchawi.
Naam. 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 Kweli.
Sasa unajua pia polisi wanapenda kheri. Mtu mmoja akaja kuniambia, Maalim, endelea usitoke, tunakupa ulinzi, safisha mazingira, wanga kama nini hawa.
Naam.
Basi alhamdulillah wanawake wa pale wakanipenda na ile mambo ya kiuchawi yote tukamaliza. Nikamwambia Ustadh Raufu, sikubali.
Naam.
Mimi na wewe tumesoma chuo pamoja. Ambacho umeenda makao makuu umekisoma nipe.
Na mimi nilichoenda kwa mashehe wa Dar es Salaam nakupa, kaa hapa tufungue kilenge, tufanye uganga, kila kijiji hatukiache.
Sawa sawa.
Basi kule Tanga hatujaacha sehemu hata moja.
Naam.
Kwa siku tunakusanya watu karibia 200.
200. Sawa sawa. Sawa sawa.
Basi wakawa wanakuja wachawi, mimi nataka niache uchawi, mimi nataka niache uganga.
Kabisa.
Basi mpaka leo Ustadh Rauf kawa daktari.
Naam. Alhamdulillah.
Sasa umenichokoza. Sasa hivi nitaanza kwenda Kongo, Burundi, wapi, na wataka wachawi.
Mashaallah. Naam.
Na wataka wachawi, na hao watakaa sawa, wauaji.
Naam. Naam.
Ustadhi alikuwa anatoa madini ya elimu kule, kaondoka. Isitoshe kaenda kwake, anaoga huko, wanamtumia tena kipisi cha nyoka. Tabia gani hizi? Tabia gani hizi? Kaja ustadhi mmoja wa watu maskini Answari Sunna mzuri, kaja kalalamikia wameiba ndevu zake nusu. Hao watu wa korofia. Wallahi kuna binti mmoja wa Kichaga, hao wafedhuli, kaibiwa nywele za sehemu za siri.
Naam.
Nywele za sehemu za siri unapeleka wapi wewe fedhuli? Wachawi hatari. Wachawi wamuogope Mungu. Na hapa kama kuna mmoja anyoshe mkono wake kwa ajili ya Allah. Kwa ajili ya Allah. Hamna mchawi hapa. Hamna mchawi hapa. Hapa kuna Allah na Mtume. Sheikh Yahya. Pamenoga, hebu tia maneno mawili tupate kusali na tupate kutarasa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. La arkabu al-bahra inni akhafu minhu al-ma'atib. Ana tinun wa huwa al-ma'u wa tinu fil ma'i dhaibun. Sipandi bahari, naogopa kuzama. Hakika yangu mimi ni udongo, na tukizungumzia bahari ni maji, na udongo katika maji ni wenye kuyeyuka tu. Ndugu katika imani, kwa maneno hayo hata himdi siwezi kuzungumza mbele ya Sheikh Othman. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia alhikmatu dhalatul mu'min ainama wajadaha akhadhaha. Hikma ni kipotevu cha muumini. Mtu atakapoipata hikma mahala popote ichukue. Tuko katika darasa kubwa katika nyumba ya shekhe wetu, mwanaharakati wetu, mtu ambaye sifa zote ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia tuwe nazo, asilimia kubwa Sheikh Othman anazo. Kwa sababu tabia nzuri ndio kipambo ambacho kwamba hujipamba nacho muumini. Kama tulivyoambiwa, al-akhlaq hilyatun yatahallia biha mu'minun wa ya'lu biha situhum. Tabia nzuri ni kipambo ambacho kwamba anajipamba nacho muumini. Na pia kwa tabia nzuri sauti yako inakuwa ni iko juu. Yani kwa maana jambo lolote utakalolifanya kwa sababu una tabia nzuri linakuwa liko juu. Sheikh Othman kwa akhlaki yake kila atakalolifanya Mwenyezi Mungu analipaisha kwa sababu ya tabia yake. Yeye anaweza akaona ni dogo lakini ni kubwa kwa sababu ya akhlaki zake. Miongoni mwa tabia nzuri ni kuwa na bashasha tuloje, kuwa na uso mwema wa furaha. Sheikh Othman yoyote atakayekuja anamchekea. Yoyote atakayekutana naye hajalishi huyu ni nani, huyu ni nani, anaonyesha bashasha tuloje. Mimi nimepata furaha kubwa sana kwa ziara hii, na jana limekuja na uchovu, lakini uchovu uliisha kwa maneno matamu ya shekhe wetu Sheikh Othman, pamoja na mapokezi mazuri ya wasaidizi wake akiongozwa na mzee wetu pale, pamoja na vijana wengi waliotupokea.
Kwa bashasha kubwa sana, ikawa na ule uchovu nao ukamalizika. Mwenyezi Mungu awabariki. Usiku mzima nikamwambia Sheikh Raufu, sisi hata theluthi hatuwezi kufikia, yani ya mapokezi wala ya nini wala nini, sisi naona kama tumejikoroga tu. Nilimwambia Sheikh Raufu usiku, na usiku mzima sisi tulikuwa tuna mipango tu ya kuandaa safari nyingine. Kwa namna nilivyokuja tu, kuanzia tuko kwenye gari, Sheikh Othman na harakati zake kubwa, kila dakika tufikapo anauliza mko wapi. Haya tunayozungumza sio sisi tunaozungumza, hata ambaye hamjui Sheikh Othman kwa sura anamzungumzia Sheikh Othman kwa namna anavyomfuatilia kwenye klipu zake. Mpaka tukafika hapa, Sheikh Othman na harakati zake kubwa akawa ni mwenye hamu na sisi kutuona. Alikuwa na jambo kubwa na darasa, lakini akasema siwezi kuondoka kabla nyinyi hamjafika hapa. Na ni kweli Sheikh Othman tulivyokuja akasema ili niondoke nione kwamba mmepata kitu kwenye nyumba ndio niondoke. Ni takrima kubwa hii, na ukiangalia hawa anawapokea havifanani, lakini ametuheshimu na akatunyanyua. Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri. Mwenyezi Mungu amnyanyue kwa kila ambaye hamfahamu Sheikh Othman aweze kumfahamu na tuweze kufaidika na Sheikh Othman. Ndugu katika imani, mimi nisirefushe, ilikuwa tu ni salamu tuweze kutoa na sisi shukrani zetu zilizokuwa moyoni. Tunashukuru sana kwa mapokezi mazuri na takrima ya ndugu zetu wasaidizi wa Sheikh Othman. Sisi tuwashukuru sana, Allah ndiye atakayewasimamia na Sheikh Othman na familia yake inshallah Mwenyezi Mungu ndiye atakusimamia, sisi hatuna la kuwalipeni. Na pia nimshukuru sana kiongozi wetu huyu Sheikh Rauf. Sheikh Raufu, mimi pamoja na ushekhe wangu wakata kule, Sheikh Raufu namtegemea katika sehemu mbalimbali. Nikiwa nina hadhara na hafla namtumia Sheikh Raufu kama dai wangu, na nashukuru sana, yeye ndio pia sababu ya kujuana na Sheikh Othman. Kwa hiyo ni lazima nitoe shukrani. Bila Sheikh Raufu usingekuwa namfahamu Sheikh Othman kilive, ulikuwa namfahamu tu kwenye mitandao, lakini kwa sababu ya Sheikh Raufu nimekutana ana kwa ana. Mwenyezi Mungu ambariki. Na salamu hizi inshallah tupokee salamu za watu wa Lushoto, watu wa Kumashai, na tuendelee kukuomba kwamba Allah kama atatupa uhai, msafara wako wa mwakani kama atatupa uhai Allah, utakuwa ni msafara ambao tutauandaa kikata. Yaani watu wote wa ile kata hakutofanyika jambo lolote lolote la baraza la Idi. Wote baraza la Idi tutaenda kwenye hafla ya Sheikh Othman. Tutatoa amri, watu watatusikia, na kwa sababu wametuchagua, wanatuheshimu na wanatusikiliza, basi sisi tutakuwa nao, tutaongea nao ili tuweze kupata faida kubwa kupitia kwa Sheikh Othman. Wabillahi tawfiq. Kama nitakuwa nimekosea basi ni udhaifu wangu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Nafikiri mumeamini hapa kuna bulagha wa fusaha, wazungumzaji mahodari kweli kweli. Hawa ndo mashekhe wa milimani. Sheikh Shabani, usiendeende Tanga hivi hivi, hata ukitaka mke kule hupati bila mashekhe hawa. Sheikh Yahya ni shekhe wa kata kule. Wallahi tunashukuru Allah kumpa nafasi hiyo, kwa sababu Sheikh Yahya ni wetu, ila nasema Mungu amuongeze tena mpaka aje kuwa baadaye mufti wa nchi hii inshallah, na yote yanawezekana kwa Allah. Yetu ya leo ni hayo. Tukushukuruni sana kwa muda wenu, na namba zetu ndo zinapita katika vioo. Tumemuarifisha Sheikh Raufu na Sheikh Yahya kama kuwashukuru, lakini tabaan pia vile vile si vibaya kukuelezeni sisi tunashughulika na mambo ya visomo na dua, na tumeona ni msaada mkubwa kwa jamii. Kwa hiyo mambo ya ushirikina msiyaogope. Yangekuwa mambo ya ushirikina yana nguvu, tusingetoboa Sumbawanga na kile kijiji ambacho Ustadhi Raufu Walimletea tabu, basi ingekuwa inatosha nsiende mimi tena.
Insha
Yeye ustadhi alikuwa anafundisha alifu b t f, mimi nilienda kuwakoroga kabisa, basi ilikuwa nifanyie mara mbili yao. Tena nakumbuka siku moja ambia shekhe, huogopi? Lakini kwa nondo alizozichukua Sheikh Raufu naye sasa hivi hata ukimwambia uende pale anaenda na nusu, popote anaingia.
Alhamdulillah. Insha Allah.
Kwa hiyo pia watu wa huko Sambaani, Ustadhi Raufu namuamini, mtumieni sana katika mambo ya tiba. Ustadhi Raufu wakati tunafanya shughuli hii, zile skadi nzito nzito nilikuwa nikimpa yeye asome. Kwa hiyo anajua dawa, anajua cha kufanya, anajua kumzungua mtu mambo yote ya mashetani. Kwa hiyo pia watu wa milimani wajue wanayo neema. Kwa hiyo mkiwa kule mtafuteni na ustadhi, atasaidia sana. Mkiwa anga za Dar es Salaam hapa njoeni, mkiwa Marekani, mkiwa wapi njoeni, insha Allah. Allah atatengeneza jambo. Lakini nataka niseme Allah binafsi nasema kanichagua, kanipa mshipa juu ya haya mambo ya giza. Kwanza Allah amenibariki, nikifanya tiba naona watu wanapoa, lakini pia kaniondoshea hofu. Siogopi mweka msukure, na bila shaka mpaka hapa nilipofikia nishapita majaribu mengi, nishatestiwa mara nyingi sana, lakini kwa sababu Allah ana nguvu kuliko kila kitu, basi kila siku nakuwa mpya kabisa. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Shekhe, tule tuswali. Haya, tule.
Shehe, katika testi zako kushauriwa nyoka.